KhamsaUpdate. Ebana, tutizame Manchester City wanaelekea kucheza na Real Madrid mechi ya marudiano ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hii ni hatua ya nusu fainali. Tunakumbuka mechi ya awali iliyopigwa huko Hispania, Real Madrid walilazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Manchester City na sasa wanakwenda kurudiana. Lakini tunafahamu kwamba Ulaya sasa hivi hakuna ile advantage ya kuwa na goli la ugenini. Kwa hivyo Manchester City sio kwamba wana advantage ya kuwa na lile goli la ugenini, hapana. Hii tunasema ni 1-1 na wanakwenda kurudiana. Sasa wakati wamewasili pale nchini England, kikosi cha Real Madrid chini ya kocha wake Carlo Ancelotti, imeonekana wachezaji baadhi, lakini pia kocha Carlo Ancelotti, nyuso zao zimekuwa na ghadhabu hivi, zikionyesha hawakufurahia kitendo cha wao kucheleweshwa katika maeneo ya airport baada ya kuwasili. Yaani hao mabwana baada ya kuwasili tu na ndege yao wamefika huko, wamekaa airport kwa muda dakika kama 40 hivi, ndio logistics nyingine zikawa zinafuata kuendelea. Sasa baadhi ya wachezaji wameonekana hawakufurahia hiki kilichokuwa kinajiri hapa, lakini Carlo Ancelotti licha ya kuonekana hana furaha, mchezaji Karim Benzema yeye ameonekana tu kwamba ni mtu mwenye furaha na matani matani ya hapa na pale, lakini Luka Modric kama unavyomuona hapa, yeye ameonekana kuwa na sura ngumu kweli kweli, kama hiki kinamkera, yani he's not happy na kile ambacho kinatokea hapa. Lakini logistic nyingine zikafuatia, wakatoka na kuelekea katika maandalizi kuelekea katika mechi hii ambayo itapigwa wiki hii, ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Hii ni KhamsaUpdate. Mimi ni Khalid Msabaha. Ciao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.